Na
Na jambo baba, utanisikiliza?
haya. Ah, kwani nisikize mwanangu?
Asante,
Ah, wewe ndio binti yako wa kwanza.
asante sana.
Nakusikiliza.
Sasa dunia hii imebadilika sana, mambo mengi mengi, ukitembea huko na huko, ukiangalia kwenye mitandao, ukatili umezidi mno. Inaonekana kama ni siku za mwisho hizi jamani. Mimi ninachokuomba baba, naomba familia yetu tumrudie Mungu, tumrudie Mungu kwa kweli. Twende kwenye nyumba za ibada. Mama, unanisikia?
Haya, sawa.
Asante baba kunikubalia. Basi naenda mara moja ofisini, nitarudi baadaye.
Haya, asante mwanangu.
Haya.
Nyie madogo vipi?
Safi dada.
Marahaba, mnafanya nini hapa?
Ah, maisha tu. Naangalia angalia kula kuna mashamba huko na
Mmeamua kuwa wakulima eh?
ndio.
Sasa baba, si familia tuangalie mashamba tuone kama anahitaji kupaliliwa.
Ah, afadhali. Yale mashamba ya baba. Mmekuwa vijana wazuri.
Ndio, unatujua dada yetu.
Sasa lazima tuwasaidie na mkono.
Afadhali, afadhali. Sasa wadogo zangu, mimi nina jambo nataka nije.
Mm. Ndio. Alafu najua mambo yako, uongee vizuri hilo jambo. Najua mambo yako dada. Hebu tushirikishe.
Ndiyo.
Mm.
Jamani, mnajua dunia hii sasa hivi imeharibika sana. Nyinyi vijana mnajua, kila siku mnashinda kwenye mitandao, mnaenda kwenye majumba ya starehe, si mnajua hiyo?
Mm. Hiyo ndio.
Sasa kuangalia mpira.
Mpira. Lakini mnaonaje mambo yalivyo siku hizi?
Hayako vizuri, nategemea tu dada naona yaonaje. Ila yako vizuri.
Mimi naona kama shetani ametamalaki sana.
Hata yaani inategemea tu, hata Mungu naye yupo anatamalaki vile vile, inategemea umeonaje.
Asante, umetamka jambo zuri, Mungu yupo.
Mm.
Sasa nachotaka kitu kimoja, wadogo zangu, tumgeukie Mungu.
Mm.
Dada watu sana.
Mnasali, lakini nataka yale mambo mengine yote ambayo si mazuri tuyaache, tumfuate Mungu. Kuanzia leo tuanze kwenda kwenye nyumba za ibada. Mnaonaje? Hivi mnakumbuka lini mmeenda nyumba za ibada nyinyi?
Sawa. Sawa dada, sababu
Kaka unasema.
basi sawa.
Haya, haya. Nendeni nyumbani, hebu nendeni nyumbani baba na
Lakini dada, lakini dada, mimi wazo lianzie kwa dada.
Mm.
Unajua sisi ndio tunatakiwa tumwambie dada fanya hivi, fanya hivi. Kwani anatuambia hivyo?
Sikilizeni wadogo zangu, mimi nimeona nyie mko kimya, afu mambo mnayoyafanya hayafai.
Mm.
Mimi ni dada yenu, nisikilizeni.
Dada, sisi tunajua wewe ni dada yetu. Lakini unajua sisi ni watoto wa kiume. Wewe unapaswa kutusikiliza sisi. Wewe ni dada yetu. Unapaswa kutuita kaka.
Na mimi si
Sisi ndo
Wewe
mkubwa,
sisi ni mkubwa ndio, lakini sisi ni wanaume tunakulinda wewe.
ni mkubwa, lakini sisi
Kwa hiyo yani lazima ujue tu ulinzi wako dada uko kwetu.
mnanilindaje wadogo zangu? Hebu niambieni.
Sisi ni wanaume na wewe ni mwanamke.
unapaswa kutusikiliza sisi. Sasa unapokuja kutuambia twende kanisani, sisi ndio tunapaswa tukwambie fanya hiki, fanya
Ehe.
Kwa hiyo hamtaki?
hiki, tusikilize.
Sisi
Hata utupatie muda tutafikiria, lakini haya haya, asante.
Haya, haya, endeleeni na mambo yenu. Nakuja lakini nyumbani, nendeni nyumbani.
Haya, asante.
tutakutana dada nyuma, tutaongea vizuri.
Haya. Hodi.
Shida yake ana ukemeo kubwa nyumbani.
Karibu sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu.
Asante, pole na huduma.
Tunamshukuru Mungu, tunasaidia kila siku, tunasonga mbele.
Sasa mtumishi.
Baba shikamoo.
Ndio, karibu sana.
Baba, hujambo?
Mama shikamoo. Jambo.
Mhm.
Ndio.
Habari za hapa baba?
Ah, safi, karibuni.
Asante.
Ah, naona.
Unajua baba, tulikuwa kuangalia yale mashamba uliyotuambia yanahitaji kupaliliwa.
Mm.
Sawa sawa.
Ndio kaka akawa anasema bwana baba anasema tupalilie.
Mm.
Lakini baba utusaidia. Sio baba afanye kazi tu akapalilie.
Sikuwa ni nyingi. Lakini ukiachana na hayo baba, kuna kitu dada ameongea, licha ya kwamba yeye ni mkubwa, lakini naona hajatutendea haki. Hajatutendea haki kabisa kama familia.
Kipi?
Anasema eti sisi tumrudie Mungu, anamaanisha sisi hatuko kwa Mungu. Ametutukana sana.
Anasema ati tuende kanisani.
Sasa sisi ni watoto wa kiume, hajui kama sisi ni kaka zake.
Ukae naye umuelekeze kwamba hawa ndo vijana hapa nyumbani. Yaani lazima afahamu yeye ni dada, ni mwanamke na sisi ni wanaume. Yaani lazima afahamu na atuheshimu kama wanaume. Mimi nadhani ukiliweka vizuri hilo baba, tena wakati bado upo, itakuwa ni vizuri zaidi ili maisha yetu familia ikae vizuri.
Yaani sahihi kabisa. Mimi nilikuona lakini saa zile. Yaani wewe umekuwa kimbelembele sana, tumrudie tumrudie. Uliongea na mimi? Wewe unazungumza tu moja kwa moja na Diana kwa nini? Hakuna cha uzuri gani eh? Wewe na Diana wako huyo eh? Unaona?
Mama anaonekana yuko na dada,
Mama ndo anayemtengeneza dada. Sasa
Wewe unataka kuniharibia familia. Diana, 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 Diana vipi? Eh? Hawa, yani chochote hawa. Mimi nikianguka tu hawa. Diana hapa huko ana mji wake.
yule anaolewa,
anaondoka anatuacha sisi.
sisi ndio wenye mji hapa.
Toka lini mimi kwamba niliondoka kwa Mungu? Kwani niliondoka kwa Mungu, namrudia kutoka wapi? Kwani siko kwa Mungu mimi? Unaambia nimrudie, namrudia vipi?
Yaani wanakuwa kama wao wanajiona wako karibu sana na Mungu.
Oh.
Hakuna anayemjua Mungu sana, wote hivyo hivyo.
Mimi ndio kichwa cha nyumba hii. Hao wa kiume hao. Hata nikiondoka ndio watakaosimamia hapa. Huyo Diana huyo atakuja kupiga magoti kwao.
Baba hilo.
Nafikiri baba, hilo mlifanyie kazi, ukae na mama muongee, kwa sababu dada inaonekana yeye anataka tufanye kile anachotaka.
Hili limeshakwisha.
Sasa basi tuongee mengine tu ya kwetu.
Tumeongea.
Dada nadhani alisema atatukuta, atakuja. Tuongee tu mambo mengine ya kwetu. Hilo tumeshakufikishia, tunashukuru kwa hilo.
Basi hilo halina mjadala hilo.
Asante. Asante sana mama. Baba ameongea mambo ya msingi sana. Kwa hiyo
Lakini mama amekuja amweleze kwamba anapaswa kutusikiliza,
hilo muhimu.
hilo ni muhimu. Lakini pia dada anasema atakuja baadaye, tutaongea kama familia, labda tumsikilize tena kwa mara ya pili. Anasema inawezekana akabadilika.
Ngoja tumsubirie dada. Alisema atatukuta nyumbani.
Hapa msimamo ni huu.
Sawa baba. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Asante sana baba.
Ndio msimamo. Sawa.
Mtumishi.
Ndio, ndio.
Ndio baba, nimekuja.
Sawa, naona una sura ya huzuni kidogo. Kuna changamoto gani huko?
Changamoto ni kubwa sana.
Ndio, hebu nishirikishe.
Ni familia yangu baba.
Mhm.
Familia yangu kwa kweli nimejaribu kuongea nao kuhusu kumrudia Mungu.
Mm. Okay.
Unajua tena ulimwengu wa sasa hivi lazima tutende yale matendo ambayo Mungu anapenda tutende, lakini hawanisikii kabisa.
Mm. Kabisa kabisa. Mhm.
Ni mama tu kidogo naona yuko upande wangu, lakini baba, wadogo zangu ambao ndio wanakunywa pombe kupindukia hawataki hata kusikia.
Mhm. Mm.
Kwanza hawataki kusikia hata mimi naeleza nini.
Kwa kweli tunatakiwa tumsihi sana Mungu ili aikumbuke ile familia. Na unajua Mungu anaweka lango kwenye familia.
Nashukuru sana.
Hamwezi mkafanana wote. Lakini kwa mwongozo wa Biblia ulichokisema kwamba maisha yetu haya yanamtegemea Mungu ni jambo la msingi sana. Maisha ya duniani yanapita, tunaweza tukapitia mambo mengi, maovu mengi, lakini tusipomtazama Mungu tunapotea. Mimi nafikiri twende tukae na familia, tusali pamoja na familia, alafu tuwaelekeze. Mungu atatenda tu jambo pamoja nao.
Asante mtumishi, lakini watatusikiliza kweli?
Kama sisi tunamwangalia Mungu, Mungu ana majibu yote yote. Hekima zake akijaza kupitia kwetu, basi mambo yote yanawezekana kwa Mungu.
Basi kwa vile naenda na wewe, ngoja twende tujaribu.
Basi twende tukazungumze nao.
Asante. Karibu. Nimewakuta wote.
Dada.
Nimerudi tena.
Wote
Karibu sana.
Karibu, karibu jana mtumishi. Karibu.
Pendwa, habari za
Ndio.
Baba mchungaji, shikamoo.
leo? Marhaba, marhaba.
Salama.
Habari za leo?
Salama.
Baba shamo.
Sawa.
Ah, Mungu anakupenda sana. Hiyo inaonekana ni nzuri kabisa. Mama shamo.
Marahaba, jambo.
Ndio, tunamshukuru Mungu sana.
Karibu, karibu.
Wazee, habari za hapa? Baba, uko vizuri?
Una nini?
Ninaona kabla ya mazungumzo, hebu tufanye maombi alafu tuanze mazungumzo. Kuna jambo ambalo Yesu Kristo, wewe ndio unaijua familia hii. Tunakualika sasa, hekima yako ikatamalaki katika kikao hiki. Wewe mwenyewe ukatuongoze na ututumie kama chombo kwa ajili ya kufanya mabadiliko kwenye familia hii. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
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 Sasa baba, nimepata nafasi ya kuzungumza na Diana, na Diana inaonekana ametumika kabisa na Mungu kwa ajili ya kusababisha mabadiliko katika familia hii. Anatamani sana familia hii tumrudie Mungu. Katika mambo mengi ya maisha ambayo tumepitia, ameshauri kwamba tufanye maombi pamoja, lakini tumrudie Mungu kwa sababu kuna maisha baada ya maisha hapa duniani. Kwa tukaona kabla ya kufanya maombi na yeye kule ofisini, basi tukae na familia alafu tuzungumze, labda tutafakari maisha yetu tulikomkosea Mungu, alafu tumrudie. Mnaonaje wazee?
Ngoja. Mtumishi,
Naam.
ujio wako huu ni mara ya kwanza, ni muda mrefu hapa kijijini, huko muda mrefu.
Ni kweli kabisa.
Sasa amekuja tu huyu mwanangu Diana, kidogo na amekuja kwangu na umekuja. Vipi? Hebu nieleze kuna
Ni katika mazungumzo yake tumeona kwamba amebeba maono makubwa ya familia, na kwa sababu kuna maisha baada ya maisha haya, nimemsikiliza kwa kina sana.
sawa hapo hapo.
Anatamani
Ngoja mtumishi. Hapa pana vijana
Ndio.
ambao mimi kwa mila zetu wapo ambao hata kama ninakufa kesho warithi wapo.
Sawa kabisa.
Lakini pia baba, wewe si ndio unabeba maono ya familia? Wewe ndio unatuonyesha twende wapi?
Ndio.
Kwani Diana anajiamulia tu kama yeye ndio mkuu wa familia?
Ndio huko huko nilikuwa nakwenda sasa. Hawa hapo huko yule ni mkubwa tu.
Sikiliza baba na vijana wangu, katika mwongozo wa Biblia watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu hachagui tu kwamba mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Anaweza akaweka maono kwa mtu yoyote kwenye familia kama lango la familia. Sasa binti Diana anatamani maisha yetu yaendelee kumcha Mungu kila wakati. Na hata ukisoma Biblia tunaona nguvu ya wanawake katika kutengeneza kanisa, katika kujenga maendeleo ya jamii, katika mambo yote. Lakini hata ukisoma kitabu cha Ayubu unaona Ayubu jinsi ambavyo alimpatia urithi binti yake kwa ajili ya maendeleo yake. Kwa hiyo inawezekana mambo yote. Inawezekana kwa kusikiliza sauti ya binti akaleta mabadiliko makubwa sana kwenye familia yetu. Lengo lake sio kuchukua mali, lengo lake ni kuifanya familia imtegemee Mungu. Hilo tu ndio jambo lake la msingi.
Yaani mtumishi, mchungaji, yaani wazo lako ni zuri, na sisi kama familia tunampenda sana Mungu. Mpaka umetukuta hapa tulipo na umri huu, Mungu ametusaidia sana.
Ni kweli kabisa.
Lakini shida ni moja tu ambayo naiona ipo. Sisi kama familia hatufahamu hiyo habari ambayo dada ameileta kwako. Sasa sijajua yeye ameitolea wapi. Sisi kama familia tunamshangaa dada yetu. Kama familia hatuna hiyo habari, alikuja kutushirikisha.
Sawa.
Na sisi hatuna ugomvi na mtu wala Mungu.
Ipo.
Baba, naomba niongee.
Dada usubiri kwanza, dada. Naongea kaka, ni mdogo wako lakini kaa.
Huyu ndio mkubwa.
Ndio, lakini
Hawa ndio walinzi wanaoweza kukulinda wewe.
Baba, hebu tusikilize mawazo ya kila mmoja alafu baadaye tutamshirikisha tu Mungu. Hebu tumsikilize baba.
shida ya dada ndio hiyo. Shida umemwona mwenyewe mtumishi. Ni kazi sana kukaa na huyu dada. Ni kazi, tunamvumilia sana sisi kama wadogo zake na kaka zake.
Sawa.
Alafu sisi ndo wa kiume, tunamwambia dada sisi ndo walinzi wa hizi mali. Yeye ataolewa, hayupo hapa. Na hata hivi nimepata si ataondoka siku zote. Kwa hiyo mimi nadhani
Hebu tumsikilize na yeye mawazo yake.
kabla ya kumsikiliza yeye,
Tumsikilize tu alafu tutajenga hizo hoja za pamoja tuone namna gani tunaweza tukasonga.
Lakini baba mchungaji, hapa anayepaswa kusikilizwa ni baba, na baada ya baba ni sisi na sio mtu mwingine.
yaani yeye inabidi aambiwe.
Kwenye ngoja nikwambie baba.
Mchungaji, ngoja tufanye hivi.
Katika mwongozo.
Ngoja hapa ni kwangu.
Sawa.
Wewe ni kanisani.
Sawa kabisa.
Mimi sijakuja kanisani. Wewe umekuja kwangu. Tena umetushtukiza.
Sawa kabisa. Ndio.
Ni baada ya huyu kufika huko, hao wamekuja hapa, wanasema wameambiwa na dada yao waje hapa.
Sawa kabisa.
Kumbe amekuja kukurubuni huko, Wewe nenda huko. Hatutaruhusu tena wala wewe mtumishi uzungumze chochote mpaka tujipange sisi sasa.
Kama familia.
Kama familia tutakuhitaji uje, Lakini kwa leo hii hapana.
Sawa. Yeah.
Mimi ndio kichwa cha nyumba hii.
Baba, mimi nakushukuru sana.
Sawa.
Hiyo ni hekima yako kubwa sana, kwamba jambo tuliacha kwenye familia mzungumze, lakini Biblia imesema upendano hujenga boma zuri.
Ndio.
Kwa hata anapoondoka hivi, hebu niache baraka za Mungu ili muendelee katika mazungumzo yenu kuona kwamba umuhimu wa kila mtoto kwenye familia. Mkae mzungumze, mfikie mwafaka, lakini tuone maisha kwamba kila mmoja anaweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Mimi nitawasubiri mje mniambie mlikofikia, lakini nitaendelea kuwaombea. Nitaendelea kuwaombea kila wakati ili Mungu afanye muujiza mkubwa sana kupitia familia hii.
Umenena vyema mtumishi, unaweza kwenda.
Ndio, lakini kabla sijaondoka pia, hebu nilianza kwa sala, nilifanya sala alafu niondoke.
Tutakuja kusali utakapokuja tena.
Hapana, hapana baba, ni muhimu sana.
Hapana, hapana, hapana.
Ukifungua lazima ufunge.
Tutafunga sisi wenyewe.
Kwamba hapana, wacha nisali basi.
Wenyewe baba.
Tutafunga sisi wenyewe.
Wacha nisali tu baba.
Kwa sababu hapana, tutafunga wenyewe kwa sababu sisi sio kwamba tunamkataa Mungu.
Ndio.
Siku zote unatusalisha wewe.
Mimi kazi yangu kubwa ni kuwaunganisha tu na Mungu.
Basi.
Kwa hiyo sasa, sawa.
Sasa nyumbani kwangu mtumishi, nadhani.
Naomba
Haya, atoke.
Haya, baba kaa chini.
baba wako mkali sana.
Baba pumzika.
Mimi nafikiri baba, usijawe sana na
Diana. Unataka kuniletea nini kwenye nyumba yangu?
Baba pumzika, baba pumzika, kaa chini.
Mama Diana.
basi baba, mimi
Mkali huyu mwanao.
Baba mchungaji.
naondoka, niwaachie nyie alafu mtajulisha.
Baba
Asije akakimbia.
Asante sana.
Haya, asante sana.
haya, karibu tena.
Mama Diana.
Asante sana.
Hatujapika chai.
Kwa nini?
Baba, samahani, samahani kama nimekuudhi, lakini ilikuwa tu ni ushauri. Je, mimi sitakiwi kutoa ushauri katika familia yangu?
Ah, kaka zako.
Hawana sasa ushauri, ndio maana niliwaambia kwanza kule.
Lakini dada, sisi tulikwambia haya mambo mpaka baba ajue, na baba akishajua, lakini ulipaswa kutusikiliza sisi.
Nilishatangulia kumwambia baba na alinikubalia. Nyinyi mmekuja kumbadilisha, mmekuja kumbadilisha nyie.
Sasa unaona ulivyomkorofisha baba.
Sio kwamba wamekuja kukubadilisha. Wewe hukuniambia unakwenda kwa mtumishi.
Nisamehe baba,
Afadhali ungekwenda kwa mtumishi hapo ukarudi hapo ukasema kwamba nimeongea na mtumishi atakuja hapa, tungeweza kukaa tujadili. Unakuja moja kwa moja unanivamia.
nisamehe baba.
Unataka nikupe radhi.
Baba msamehe dada,
Hapana,
Samehe dada.
msamehe dada.
Lakini dada wako unatusikiliza sasa sisi.
sawa.
Ah, walikuwepo hao. Na wewe tena unaanza tena.
Baba, mimi nafikiri baba, nafikiri watu wache sisi tuongee wanaume tu. Unajua sisi ndio vichwa wa familia. Kwa tunaweza tukaongea sisi na wewe tukiamua tutawapa mrejesho.
Sawa sawa. Tutawapa wao mrejesho.
Yaani dada anashindwa kuelewa kwamba angechelewa kidogo tu sisi tungetangulia. Yaani hicho. Lakini nadhani baba ameelekeza vizuri.
Ameongea vizuri.
Kwa hiyo mimi nadhani ndugu yangu jambo limeisha. Yule mtumishi labda baba tufanyeje naye?
Sogea jioni.
Tutaongea jioni dada akiwa hayupo.
Sogea.
Sawa.
Haya, asante.
Asante.
Haya, asante. Jamani, asanteni sana.
Na mpango wa kwenda kumkatili mtumishi.